Majonzi, vilio na simanzi vimetanda Tanzania, Zimbabwe na Zambia kufuatia ajali mbaya ya basi la abiria iliyotokea kule Iringa na kupelekea vifo pamoja na majeruhi wa nchi hizi tatu. Hakika hii ni ajali mbaya kuwahi kutokea Afrika. Maneno Mwenyezi Mungu awapumzishe pema peponi na majeruhi wapone wepesi ndiyo yaliyotamkwa na kupostiwa sana kufuatia ajali hii. Unatizama Mseto Media. Kama ulikuwa bado hujasubscribe, basi bonyeza maneno ya subscribe kisha alama ya kengele, usiwe unapitwa na taarifa zetu. Na hii ni sauti ya Anet Wilson. Taarifa ni kwamba watu wawili wamepoteza maisha huku wengine zaidi ya 13 wakijeruhiwa vibaya katika ajali mbaya ya barabarani iliyotokea Mei 11, 2026 majira ya asubuhi. Ajali hii imetokea katika kijiji cha Uyole, kata ya Mseke, halmashauri ya wilaya ya Iringa, baada ya basi la abiria ya kampuni ya The Classic kugongana uso kwa uso na lori la mizigo na kusababisha basi hilo kutumbukia mtoni. Ajali hiyo imesababisha vifo vya watu wawili ambao mmoja alikuwa kwenye basi na mmoja kwenye lori pamoja na majeruhi 13. Miongoni mwa majeruhi yao, 8 ni raia wa Zimbabwe na 4 ni raia wa Zambia, ambao wote walikuwa wakisafiri ndani ya basi hilo linalofanya safari zake kati ya Zimbabwe na Tanzania. Mashuhuda wa tukio hilo na baadhi ya abiria walionusurika wamesema wengi wao walikuwa usingizini wakati ajali hiyo inatokea ghafla. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa, Dr. Alfred Mwakalebela, amesema amepokea miili ya watu wawili na majeruhi ambao wanaendelea kupatiwa matibabu. Hii ni ajali ya pili ya basi na lori kutokea zilizosababisha vifo ndani ya siku 5 hizi, ambapo pale nyuma tulikuletea taarifa ya ajali ya basi la Shabib pamoja na lori la vinywaji, ambapo ajali hii inaaminika kuigusa serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia, ambao ndio viongozi na wasimamizi wa raia na mali zao. Mseto Media tunatoa pole kwa ndugu zetu wa mataifa ya jirani waliojeruhiwa, lakini pia tunawaombea waliopoteza maisha, Mungu awahifadhi pema peponi. Na wewe mtizamaji wetu unaweza kuandika maneno yako hapa ya faraja kwa manusura na kuwatakia mwisho mwema waliopoteza maisha. Hii ni Mseto Media na mimi ni Anet Wilson.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.